Mimi ni kamishna wa uhamiaji Bahati Jonathan Mwaifuge, ni afisa uhamiaji mkoa wa Dodoma. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka huu, siku ya Jumapili, saa 2 asubuhi, jeshi letu la uhamiaji mkoa wa Dodoma katika kizuizi chetu cha Mtela tulifanikiwa kukamata wahamiaji haramu watano raia wa Ethiopia, na pia tulimkamata raia mmoja wa Tanzania. Hawa wahamiaji haramu watano raia wa Ethiopia waliingia nchini kinyume cha sheria na taratibu za nchi. Pia tunamshikilia raia mmoja wa Tanzania mwenye umri wa miaka 43 ambaye anaitwa Tito Steven Mbwilo. Huyu raia wa Tanzania ndio alikuwa anawasafirisha hawa wahamiaji haramu raia wa Ethiopia, na wakati anawasafirisha alikuwa anatumia gari lake yenye namba za usajili T991 DXB Toyota Rumion, na alikuwa anawasafirisha kwenda Tunduma katika mkoa wa Songwe ili baadaye waweze kuvuka mpaka na kwenda nchini Afrika Kusini. Pia kwenye uchunguzi wetu tukabaini huyu raia wa Tanzania ambaye anaitwa Bwana Tito ana makazi sehemu mbili, yaani anaishi Iringa na pia ana makazi Tunduma. Haya makazi yake sisi kwenye uchunguzi tumeona ameweka kimkakati zaidi, kwamba akisafirisha wahamiaji haramu awe kuna wakati anaohifadhi Iringa, akiona njia kama iko nyeupe awasafirishe wapeleke Tunduma, na pia akiwafikisha Tunduma kuna wakati anawahifadhi, akiona kwamba yeye anaweza kuwavusha ndio anawavusha. Kwa hiyo bado tuko naye hapa. Na pia tulivyomkamata huyu Bwana Tito alijaribu kutukimbia katika hicho kizuizi chetu, lakini kwa bahati nzuri na umahiri wa askari wetu waliokuwepo katika hilo eneo waliweza kumdhibiti na tukaweza kumkamata. Kwa watu wote wanaojishughulisha na usafirishaji wa wahamiaji haramu waache mara moja katika mkoa wetu wa Dodoma, kwa sababu tumegundua kwamba wamebadilisha mbinu. Zamani walikuwa wanatumia magari makubwa, sasa hivi wanatumia magari madogo kama alivyofanya huyu Bwana Tito. Na pia niwashukuru wananchi kwa ujumla ambao wako pamoja na sisi, jeshi letu la uhamiaji, mpaka tumeweza kuwakamata na kuwadhibiti wahamiaji haramu. Kwa hiyo Dodoma yetu bila wahamiaji haramu inawezekana. Tunaomba zaidi ushirikiano wa wananchi. Asanteni. Aliyo mbele ni raia wa Tanzania Bwana Tito ambaye amewasafirisha hao wahamiaji haramu akitumia gari lake. Ili gari lenye rangi nyekundu ndio gari la Bwana Tito. Kwa hiyo mtaona kwamba kuna baadhi ya raia wa Tanzania ambao sio wazalendo na bado wanaendelea kuwasafirisha wahamiaji haramu. Na waomba wakazi wenzangu wa Dodoma tushirikiane kudhibiti wahamiaji haramu katika mkoa wetu wa Dodoma, kwa sababu Dodoma bila wahamiaji haramu inawezekana.